Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah,
Ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah,
كلام المرء في طول محياه
jalla jalaluhu,
ما يلقاه من أجل أخراه، إذا ما دعا رب السماوات مولاه، يا طيب الأسماء، يا من هو الله، ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو.
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
يا
Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah,
لدين قويم على الدنا، ومن قام جوف الليل خوفا وما ولا، أمسى بذكر الله لله مولنا،
ya Allah, ya Allah, ya Allah,
يا زنا الأوصاف يا زنا الثنا، يا ويا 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 محسنا عمل الأنام بحسناه،
ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Rab, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
غفران الذنوب تكرما،
ya Allah,
في الأرض والله في السماء، اللهم أهل الثناء وأشراه،
ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah,
جم ذنب بصدق حلمه،
ya Allah,
وأتقن في كنز الخفيات علمه،
ya Allah,
جليل عظيم قد جل عنه،
ya Rab, ya Allah,
ويحلو كلما كرر اسمه،
ya Allah,
وترتاح النفوس بذكراه،
ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah,
بأسمائه تجرى العيون
Allah, Allah,
ويرى بها القلب الصديق من الظما، وتسطو بها الشمس المنيرة في السماء، وتلتف أفواه بأسمائه كلما
ya Allah, ya Allah, ya Allah,
تكرر منه الذكر تلتذ أفواه،
ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Unganisha uradi, unganisha uradi, unganisha uradi. Ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Latif, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya خلق وهو اللطيف الخبير. يا لطيف لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يا لطيف يا الله يا الله يا الله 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 يا لطيف يا الله يا الله.
الله يا الله، الله يا الله،
الله الله يا الله، الله يا الله.
الله يا مجيب يا الله، يا الله يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا
الله الله يا رقيب ندعوك يا سميع يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله.
الله يا فتاح يا الله، يا الله يا الله،
الله يا الله، يا الله.
الله يا رقيب يا الله، يا الله يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله.
أدعوك يا جبار يا الله يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله.
سميع يا رقيب الله يا الله،
يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله.
بسر
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Inshallah tunasoma Qul huwallahu 11, thawabu ziwaendee marehemu wetu wote tutakaowataja na wale ambao hatutawataja katika wanaotuhusu babani kuili na umamani kuili. Kwa hivyo yale tutakayoyataja tunawakilisha tu, lakini jumla jamala, kila atakayesoma na atakayeshindwa kusoma kisomo hiki tunakusudia kupeleka thawabu kwa maiti zetu wote tulioko hapa na wenzetu ambao wako mbali na hapa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختمة القرآن بالعصمة يا توفيق يا كريم. اللهم افتح لنا بخير واختم لنا بخير. اللهم افتح لنا بخير واختم لنا بخير. اللهم افتح لنا بخير واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إليه راجعون. إليه راجعون.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا آمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صدق الأمين عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى أنتم من الآمنين. صدق ربنا ذو الجلال والكرم. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا رب. اللهم اغفر لنا تب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولمن قصدنا هذه القراءة لأجل ونصب لأجل المرحوم الحاج رمضان أوباما اللهم اغفر له وارحمه واسكن مكان في الجنة آمين. سليمان أوباما اللهم اغفر له وارحمه واسكن مكان في الجنة. يحيى أوباما اللهم اغفر له. محمد شماري، شماري محمد، عمار عبد الله، سعيد سليمان، صالح سعيدي، علي سيف، عمر سالم جمعة، خالد أبوي، علي باوكا، علي محمد، محمد مبيو، رمضان رجب، راشد علي، محمد عبد الله بشير، عبدولي رمضان، سعيد عبد الله، أبوما سعيدي، Kapilima Mturo, Mshamu Nganga, Ambali Kapilima, Suleiman Ali, Idi Ramadhani, Idi Salum, Suleiman Benga, Ayubu Idi, Maulidi Idi, Salum Shaweji, Shaweji Salum, Shabani Muhammad, Mamdina Saidi, Ndengu Kwema, Kwema Ndengu, Rahimu Msisia, Abdullah Mbena, Muhammad Abubakar, Abubakar Muhammad, Juma Pongwa, Abdullah Pongwa, Omar Ali, Nasr Ali, Fatma Nasr, Yusuf Nasr, Mbaruk Nasr, Nasib Bakari, Sauda Nasib, Bilali Sadi, Bakari Rubuye, Mwamini Tamba, Hilali Salim Shamti, Saidi Omar Riko, Mahawia Karenga, Muhammad Mkagile, Imani Petro, Muhammad Mbwana, Yahya Usia Kiando, Ibrahim Mkagile, Muhammad Mkagile,
Malunda Abubakar,
Marunda Abubakar, Sheikh Omar Bashir Mkinami, Sheikh Omar Mlibwa, Sheikh Abubakar Kawemba, Sheikh Ngariba Musa Fundi, Sheikh Abubakar Mwilima, Sheikh Uthman Matata, Sheikh Maulid Muhammad, Sauda Maulid, Sauda Maulid, Saumu Maulid, Saidi Ujuku, Ali Kunambi,
اللهم
Shafidi, Rahma Ali Salum, Zuena Khamis Rashid, Farida binti Hawa binti Idi Ramadhani Gabwa, Mariam Salim Juma, Lulu Ramadhani, Sofia binti Ramadhani, Mgeni binti Ramadhani, Arafa Abdullah, Yusra Juma, Hawa Abdullah, Zainabu Ramadhani, Fatuma Said, Zainisha Msham, Khadija Muhammad, Kilenge Said, Habiba binti Bakari, Mariam Nyundo, Hussein Nyundo, Khadija Ibrahim, Ziada Idi, Asare Nyundo, Fatuma Ramadhani, Arafa Nakoe, Halima Muhammad, Mwasiti Mazuri, Khadija Hussein, Rehema Ndengu, Bitausi binti Maganga, Safia Abdallah Mbena, Mwanahamisi binti Sabi, Abdurrahmani Ali, Mwana Fatima Mwinchande, Jakazi Mwinchande,
اغفر لها اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر لها وارحمها. اللهم اغفر لها.
Selema Saidi, Arafa Likabuli, Mtumwa Naeka, Sheikh Muhammad bin Ayubu, Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, Sheikh Umari bin Kullatain,
اللهم اغفر اللهم اغفر له.
اللهم اغفر له،
Sheikh Al-Habib Sheikh Umar Kullatain, Sheikh Suleiman Alawi, Sheikh Nasr Bacho, Sheikh Mjana Khair, Al-Habib Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, Sheikh Abdullah Ayub, Sheikh Muhammad Bakari Burhan, Sheikh Khalfani Kiumbe, Sheikh Muhammad Ramia, Sheikh Yahya Ramia, Sheikh Abdurrahman Ramia, Sheikh Jembe Ramia, Sheikh Maalim Shani Kisawaga,
اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه،
Sheikh Muhammad bin Nasir Al-Qadiri
اللهم اغفر له وارحمه.
wa jamii mauta almuslimin. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba warehemu maiti wetu wote tuliowataja na tusiowataja katika ndugu zetu wanaotuhusu babani na umamani, miongoni mwa wale tuliokumbuka kuandika majina yao na wale ambao hatukuandika majina yao, wote wanaotuhusu babani na umamani, ya Rabbi warehemu. Tunakuomba warehemu na mashekhe zetu tuliowataja kwa idadi ndogo na wengi tulioacha kuwataja. Ya Rabbi, tunakuomba wote warehemu, wanawirishie makaburi yao, wajalie kaburi zao kuwa raudhatan min riyadhil janna. Kila tulichokifanya tangu baada salati al-asri, tunakuomba ya Rabbi thawabu ziwaminikiwi katika makaburi yao, walipe katika yale mema walioyafanya na kuyatanguliza kwa mikono yao, na yale ambayo sisi tumeyafanya kwa niaba yao, kwa nia hii tuliyoiweka, Mwenyezi Mungu wakirimu na uwalipe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi hii tunawapelekea wazee wetu itufae na sisi baada ya kuondoka kwetu, wapatikane watu watakaotukumbuka na kutuombea katika dua zao, kwa rehema zako Mungu na utukufu wako ya Rabbil Alamin. Kwa baraka ya siku ya leo tukufu ya Ijumaa ya tatu ya Ramadhani, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukidhie haja zetu, utusamehe makosa yetu, uwarehemu wazee wetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya kila tulichokifanya ututakabalie ya Rabbi na utukidhie haja. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tawwabu tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwabu tub alaina waghfir lana walwalidina. Ya Tawwabu tub alaina wasamihna fima janaina. Jazallahu sayyidina Muhammadan khayra anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فإذا البركات على ما أناله وأولى. وأثني بحمد موارده سائغة هنيا ممتطئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال.
اللهم صل وسلم.
واستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
صلى الله. اللهم صل.
وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغوايات في خطة الخطأ وخطاه.
صلى الله. اللهم صل.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلا.
صلى الله. اللهم صل وسلم.
واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
صلى الله.
عطر اللهم
عطر اللهم قبره الكريم.
وعلو شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه.
ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية
Itikia maulid, itikia maulid. صلى الله عليه
توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله.
يا رسول الله. Itikia. اللهم صل وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية،
صلى الله.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
Salam bin Halba. Kwema, wewe utakiwa kukaa huko, si tukaegemea. Kaa hapo uegemee. Kaa hapo uegemee. Allahumma salli wa sallim alayhi.
ولما تم 9 أشهر قمرية
Sallallahu alayhi
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
اللهم هو ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية
عليه.
وأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
Toa paka hiyo. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullah alayka, anta shamsu anta badru anta nuru fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullah alayka. Allah anta shamsu anta badru anta nuru fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullah alayka. Ulama wametongo wa mahala pako zaliwa vyema ni kusimamiwa adabu na taadhima. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullah alayka. Allah mikono tumenyanyua twakuomba ya karima tutakayo wayajua wayaje tufaa qiyama. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullah alayka. Twakuomba Mola wetu, Mola usobadilika, utujalie makazi huko kwako tukifika. Ya Nabi
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Allah ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka.
Watuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marimahu
atri. Allahumma qabrahu alkarim alfi shadhi min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ya Allah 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 ya Allah.
Subhana.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Allah ya Allah mughithana ya Allah qaidana.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, sehemu ya dua mwanzo wake mpaka hapa tulipofikia, tumefanya adhkari wenyewe na tumesoma Qur'an kwa ajili ya mayiti wetu, wazee wetu, mashekhe zetu. Sasa hivi ni wakati wa nasaha, na alhamdulillah brother Amar tunaye hapa, mtu mkubwa, mtu maarufu, na alhamdulillah ni mtu mwenye jitihada kubwa katika mambo ya dini. Ametoka mbali katutembelea siku ya leo. Tunaomba tumtambue kwa kutusalimia, japo wakina mama wako mbali, lakini wakina baba watakuona, japo kwenye mitandao umejaa katika ma TikTok huko wanakuona, lakini watolee salamu, na kwa sababu watu wa kamera wapo, basi watasaidia kuweza kufikisha ujumbe huko mbali ambapo wao hawawezi kufikiwa. Karibu Sheikh Amar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Irudie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kiukweli aliyetoa angalizo hili la mimi kusimama ni amiri wangu, kwa hiyo na hofu kukataa chochote, lakini pia hakuniandaa kwamba nitaongea chochote. Sasa ananiweka kwenye dilema, nazungumza nini kwenye umati huu? Ila kwa sababu nimetakiwa nisimame niongee, na thubutu kusema kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ulioteremshwa Qur'an, na nasaha ambazo tunaweza kupeana ni kuhusiana na Ramadhani vile vile. Hatuwezi kupeana nasaha za harusi hapa, hatuwezi kupeana kauli za misiba hapa, na hatuwezi kupeana kauli ambazo sizo za Ramadhani. Tuko msikitini na ni mwezi wa Ramadhani, basi tutapeana pia kauli kuhusiana na Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, lau umma wangu ungelijua yaliyomo ndani ya Ramadhani, wangelitamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Maneno mafupi sana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini mazito sana kwa wale ambao wana akili wakiyazingatia. Kwa nini anasema kwamba tungetamani iwe ni mwaka mzima? Kwa sababu yaliyomo ndani ya Ramadhani ni makubwa, mazito, ambayo Waislamu tunatakiwa tujifunze, tu practice Uislamu wetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani haijalishi wewe tajiri, haijalishi wewe maskini, haijalishi wewe fakiri, haijalishi wewe una uwezo, lakini sote tunafunga na kukaa na njaa kuanzia muda ambao jua linachomoza mpaka jua linazama. Kwa hiyo tunajifunza mengi katika hilo, kwamba utajiri wako, lakini kuna watu wanakosa kula vile vile. Kwa hiyo tujifunzeni kwa Ramadhani, lakini pia mapenzi ambayo tunayatengeneza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukaribu ambao tunautengeneza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ukaribu, hizi darsa, hizi funzo ambazo tunazipata, tunatakiwa tuishi nazo kama Rasulullah alivyosema kwamba mwaka mzima. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima inatakiwa tuishi kama vile tulivyotoka katika darsa ama katika madarasa ya Ramadhani. Ramadhani inatutaka tupendane, Ramadhani inatutaka tuhurumiane. Sasa inatakiwa iwe ni maisha yetu ya kawaida kuhurumiana na kupendana, na isiwe kinafiki, iwe ndani ya moyo wetu, kutoka ndani ya moyo wetu, kwamba vile Mtume alivyotuambia kwamba kupendana kwetu ni kama mwili mmoja, pindi kinapoumwa kidole basi hukesha mwili mzima kwa homa na maumivu au na maradhi ambayo ule mwili unao. Inatakiwa maisha haya tuyaishi katika Ramadhani na nje ya Ramadhani. Amiri, huu muda watu wakisikia adhana basi akili yao pia hawatozingatia haya maneno. Kwa hiyo machache ambayo nimeapa, kama kutakuwa na kuteleza kwangu ni ubinadamu na udhaifu wangu. Kukiwa na kupatia kwangu, basi pia walimu wangu wameongoza kwenye hilo ili mimi nifanikiwe.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba sasa tutambue uwepo wa Sheikh Abubakar ambaye alikuwa ametuongoza hapa katika dua, Sheikh Abubakar Madua, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Lakini pia tunatambua uwepo wa Alhabibu Sheikhuna Said Abdul Qadir ambaye pia alituongoza katika dua. Lakini pia tunaye Sheikh Sharif Said John Edward, mara nyingi hupenda kumuita mie mufti wangu mimi Sheikh Rajab Salim Juma.
Allah Mimi pia.
Na huyu bwana naye kajiunga kwenye chama changu. Haya, alhamdulillah tunaye Fadilatu Sheikh Said John Edward tunaye hapa, lakini pia tunaye Alhabibu Ustadh Ibrahim Nasib, lakini pia tunaye Alhabibu Sheikh Abubakar Jaili Mwaipopo, huyu ni katibu wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Mashallah
Baada ya iftari atatoa salamu yeye kwa niaba ya mashekhe wote na wahadhiri wote, lakini pia Alhabibu Ustadhi Said John Edward Sheikh Sharif atatoa salamu fupi kwa niaba ya watu wote. Hii ni kwa niaba ya watu wote. Sheikh Said John Edward Sheikh Sharif atafanya kazi hiyo. Alhabibu Ustadhi Imu tunaye hapa kaka yetu, Alhabibu Ustadhi Faisal tunaye, Alhabibu Sheikh Rashid tunaye, Alhabibu Sheikh Ali Shomari tunaye, Alhabibu Mubarak Kumkuti na Njonjo Nadi tuko naye. Almuhimu tunao na wazee wetu hapa wametunga mkono, alhamdulillah, tunawatambua uwepo wao ni sharafu kwetu, na kule kwa kina mama tunao Alhabibu ndugu yetu kaka yetu Sheikh Dezo maarufu kwa wakazi wa hapa, tuko naye alhamdulillah, na amekuwa akitushika mkono sana haswa katika ibada ya tarawehe na ibada ya iftar tangu tumeanza mwanzo wa mwezi na mpaka tunamaliza alhamdulillah, tunakuwa tunatabaruku na maji haya kwa dua zake yeye, kwa nguvu zake na jitihada. Lakini pia hata tulipokuwa tunafunika msikiti wetu huu alituletea mbao. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri yeye na Waislamu wote walioguswa katika harakati hizi, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Allahumma amin ya Rabbi, Amin amin.
Do bwana fedha wetu mmoja wa hadhiri naye yupo, na nisingemtaja labda hata viposhoposho vya mwezi nisingepata. Sheikh Abdallah Mkureish, mtu mwenye ndevu nyeupe lakini sasa hivi zinang'aa kuwa nyeusi. Sheikh Mkureish tuko naye hapa na nadhani mradi wake unaendelea wa kila mwaka ataniambia, bali kesho rasmi, kabla hatujaendelea na mengine, tunaye ndugu yetu Dr. Faisal, huyu mdogo wangu, kwa wale wahadhiri ambao walibahatika kuwa katika ile ibada kule Kariakoo, kama tunaikumbuka ile ya Kariakoo, na mwaka huu itafanyika tena kesho pale Kibada inshallah. Kwa hivyo kama tulivyokusanyika hapa madai, kesho rasmi na kule unajua tena bahsha ipo. Unielewe kwa maana ya Sheikh Abubakar. Unielewe kwa maana naweka tu unielewe. Imamu wetu Sheikh Saidina Miraji bin Muhammad tuko naye hapa, mashaallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Namuona Sharifu anaingia Firdausi tena akiwa katika utumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na makatuni ya juisi anaingia. Mwenyezi Mungu amjaze majazi mema. Kijana huyu ni katika vijana ambao kwa kweli sisi tunajivunia kwa kuwa nao na tunaweza kuwaelekeza katika mambo ya khairat, alhamdulillah. Na juisi ndio zinaingia, analeta kwa mkono wake. Hii ni kuonyesha tadharru na khushui aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hivi sasa tutaadhini. Baada ya adhana, maimamu ni wengi sana hapa. Baada ya adhana nafikiri tutaswali. Wale waliofuturu kwa tende basi waanze kusukutua sukutua kwa maji au waende kule kwa ajili ya kusukutua, kwa sababu wakati wa kuswali haitakikani kuwepo na vitu vitamu unapitisha ulimi na kumeza. Ukifanya hivyo utaitikisa swala yako. Kwa hiyo kama umeftari kwa tende, kwa hisani yako, nenda pale ukasukutue kidogo ili uweze kukaa sawa. Sayyidina Abdul Qadir, adhana ya magharibi.
إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
La haula wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
Naomba mtie udhu kidogo. Allah,
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mufti Saida. Bangu, alaikum salam.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiyah. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. يا تواب تب علينا وارحمنا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. جزى الله سيدنا محمدا عنا خيرا. جزى الله سيدنا محمدا عنا خيرا. الفاتحة.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Bismillahi khairul asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukrani za dhati zimwendee Mola wetu mtukufu Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi kubwa kubwa na ndogo ndogo, ikiwemo neema kubwa ya Uislamu na ubinadamu. Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa miongoni mwa binadamu na kutujalia katika binadamu hao kuwa miongoni mwa Waislamu. Ni neema kubwa sana. Lakini sala na salamu ziende kwa kiongozi wa umma, naye si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu taala alaihi wasallam. Kwanza kabisa nichukue fursa hii binafsi mimi kama mimi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutokana na wito wa amiri wangu. Huyu mimi ni amiri, kauli yake kwangu ni amri. Kwa hivyo popote pale nitakapokuwa, simu yake moja tu unahitajika, basi sina budi kutii amri ya amiri. Mazingira kama tunavyoyaona, lakini nikasema hapana, kiongozi ameita, lazima niitike. Kwa hiyo nishukuru sana kwa amiri kuona umuhimu wangu na mimi kuwepo kutabaru katika hafla kubwa ya namna hii. Lakini la pili, kutoa pongezi. Pongezi kwa amiri na waumini wote kwa ujumla ambao kwa namna moja ama nyingine mmeweza kufanikisha upatikanaji wa nyumba kubwa hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani masiku matatu ilisemwa na msemaji, jana ambayo ishapita, leo ambayo tuko nayo, kesho ambayo tunataraji. Hatujui kesho imetuwekea nini. Hakuna yoyote anayejua kesho yake ina nini. Sasa jana iliyopita haitazamiwi sana kama leo ambayo ipo katika mikono yetu na kesho ambayo ni matarajio yetu. Hii leo yetu na kesho yetu tunafanyaje hapa? Kwa sababu sisi hapa duniani sio wakaazi, ni wasafiri. Muda wowote uhai tuliokuwa nao ni wa kukopeshwa. Mwenyewe mwenye uhai wake akiutaka, hakuna anayeweza kupinga. Sote hapa katika sisi ni maiti watarajiwa. Miaka 100 nyuma, hisabu miaka 100 kuanzia leo kurudi nyuma, hakuna yoyote katika sisi alikuwepo. Hisabu miaka 100 hiyo hiyo kuanzia leo kwenda mbele, hakuna yoyote katika sisi atakuwepo, illa masha Allah. Wapo katika sisi ambao tutaondoka kwa ajali barabarani, tutaondoka kwa maradhi, utalazwa pengine hospitali au nyumbani miezi, miaka na mikaka. Ajali labda mbaya itatenganisha viwiliwili vyako, Allahu aalam. Lakini yote kwa yote ni kwamba sote sisi hapa hakuna anayejua kesho yake ina nini. Kwa maana duniani hivi tunavyoipambania hii dunia, tutaiachia dunia. Tunaona humo mahakamani makesi mbalimbali, kesi nyingi zinazotawala katika mahakama ya ardhi. Binafsi nilikuwaga na kesi katika mahakama ya ardhi pale Temeke Tazara. Kesi nyingi zinazotawala katika mahakama za ardhi ni za warithi, wanagombania nyumba na mali za urithi. Mpaka kuna kesi moja nakumbuka, hakimu anawauliza mtu na kaka yake, hivi nyinyi ni ndugu kweli? Nyinyi mlilala tumbo moja kweli? Mlinyonya ziwa moja nyinyi? Mnaletana mpaka kufika hatua hii kwa magomvi makubwa kwa kitu ambacho hamkuwahi kuchangia hata msumari. Lakini leo hii mnafikishana huku tena mnafikishana kwa pabaya, kwa maneno makubwa sana na mabaya. Maana yake ni nini? Vile tunavyovitafuta na kuipambania dunia si vya kwetu. Tutajenga majumba, tutanunua magari, lakini mwisho wa siku dunia itatupatia kipande kidogo tu cha mwanandani, kipande ambacho maskini ataingia hicho hicho na tajiri ataingia hicho hicho. Cha kwetu sisi ni nini? Ni kile tunachowekeza kule tunapokwenda, hicho ndiyo cha kwetu. Amali unazofanya leo hizo ndio zitakazokuwa mtetezi wako mbele ya Mwenyezi Mungu, ndizo zitakazokuwa nuru yako katika kaburi lako. Unaweza ukaona ni jambo dogo sana kwamba umetoa shilingi 1000 mathalan, imenunua tofali, Umetoa 16,500 imenunua mfuko wa simenti. Umetoa sijui 3,000 imenunua kilo moja ya msumari. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, miongoni mwa hadithi zake, siku moja alijiwa na maswahaba wakiwa wametahayari, wakiwa wamehamaki, wanamlalamikia, ya Rasulullah, sisi tulikuwa na mwenzetu tulimpenda sana na tulimdhania kheri ya Rasulullah, kwa sababu tulimuona katika kheri mara nyingi, muda wote tukiswali tupo naye, Ramadhani tunafunga naye, jihadi tunapambana naye. Na wewe Mtume umetuambia tunapomuona mmoja katika sisi yupo katika sakratul mauti, laqinu mautakum bila ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, ili yule mwenzenu kauli yake ya mwisho iwe la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, apate kuingia peponi. Lakini huyu mwenzetu imekuwa kinyume ya Rasulullah. Ni miongoni mwa maswahaba katika sisi, kila tulivyokuwa tunamfanyia talqini, yeye alikuwa hasemi la ilaha illa Allah. Imetutisha. Mtume anauliza alikuwa akisema nini? Wakasema alikuwa akisema laitahu kana jadida, laitahu kana baida, laitahu kana kamila. Maneno haya alikuwa akiyarudia rudia mpaka akakata roho. Hatukumsikia akisema kalima ya la ilaha illa Allah. Mtume aliposikia maneno yale akatabasamu, akasema huyu kwa mahakika ni miongoni mwa watu wa peponi. Niulizeni kwa nini? Wakasema kwa nini? Akasema huyu bwana alivyokuwa katika uhai wake, siku katika masiku, aliposema laitahu kana jadida, na tamani ingelikuwa mpya, alijiwa na maskini fakiri, maskini ambaye si chakula tu alikuwa hana, bali hata mavazi yake yalikuwa hayamtoshelezi kustiri utupu wake. Yule bwana akaingiwa na imani, akakumbuka, mimi nyumbani nina zile nguo zangu ambazo sizivai tena, kuukuu nimeshazichoka, nyingine zimeshaniruka, hebu ngoja nimpatie huyu bwana angalau tu zipate kumstiri. Kile kitendo cha yeye kutoa nguo kuukuu zile ambazo tunazo majumbani mwetu zimechanika kwa pani kidogo, mgongoni katikati zimeliwa na jasho, tunazo majumbani mwetu. Kile kitendo cha yeye kutoa ile nguo kuukuu na kumpa yule maskini, alipokuwa katika sakaratul mauti, alipoonyeshwa thawabu na pepo aliyojaliwa kwa kitendo kile, akawa anajilaumu, anasema laitahu kana jadida, natamani lau ningeingia ndani na kumpa nguo mpya maskini yule na sio nguo kuukuu. Kama malipo yenyewe ndiyo haya kwa nguo ile, je, ningempa nguo mpya ingekuwaje? Mtume akasema, aliposema laitahu kana kamila, alijiwa siku moja yule bwana na maskini fakiri anamlilia njaa, ndugu yangu sijala. Kama hivi ambavyo sisi tunakutana na hawa watu wa design hii kila siku, ndugu yangu sijala, ni stiri kwa chochote. Yule bwana akakumbuka, mimi kuna kipande cha mkate nilikula nikabakisha, nilibakisha kwa sababu nilikuwa nimeshiba, nikaweka labda pengine naweza nikala baadaye. Nikaingia ndani nikampa kile kipande kidogo cha mkate yule maskini. Najua hakiwezi kushibisha njaa, lakini angalau kinaweza kikamstiri na njaa yake. Basi kwa kitendo kile cha kipande kile kidogo cha mkate kumstiri yule maskini fakiri, malipo aliyonijalia Mwenyezi Mungu, laitahu kana kamila, natamani ningempatia mkate kamili. Aliposema laitahu kana baida, natamani ingelikuwa mbali. Siku katika masiku alikuwa akiwahi msikitini, ikama tayari, anakimbilia jamaa. Njiani akamuona kilema mlemavu, na yeye anakimbilia msikitini. Yule kilema akamuomba, ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa na wewe unaenda msikitini, basi nami nikuombe, na mimi nataka niende nikapate thawabu za jamaa. Kama una nguvu basi ninyanyue tusogezane, na mimi niweze nikaipate takbira ya kwanza pamoja na imamu na jamaa. Yule bwana kwa huruma yake akamnyanyua yule mlemavu na kukimbia naye msikitini. Distance fupi sana, ndogo sana. Mtume anasema malipo aliyokuwa akiyapata, aliyoonyeshwa kwa distance ile fupi, anasema laitahu kana baida, natamani kile kipande kingelikuwa mbali. Maana yake ni nini? Mola wetu ni mkarimu sana jamani. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja halipwi kwa lile jema moja, analipwa 10 mara 10 zaidi yake. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, mja anapotaka kufanya jema Kile kitendo cha yeye kunuia kutaka kufanya jema, Mwenyezi Mungu anamwamrisha malaika wake wa kheri amwandikie jema moja. Mja huyu anapotekeleza, anapoingia katika utendaji wa kulifanya lile jema, Mwenyezi Mungu anamwambia malaika wake aandike kana kwamba amefanya mema 10. Lakini mja huyu anapotia nia ya kufanya baya, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu. Anaponuia kufanya baya, umepita barabarani, umeiona pisi imekuvutia, kijana shababi, mfuko umetuna, wewe sio domo zege, unasema mimi huyu kwangu hatoboi. Unaponuia tu kwenda kufanya lile baya, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma, anamwambia malaika wake anayeandika mabaya asimamishe kalamu, asiandike. Na hata unapolifanya lile baya, unapoingia sasa katika utekelezaji, ndio ushampigia mluzi, kasimama, unaimbisha, tuseme la ilaha illallah. Bado Mwenyezi Mungu anamwamrisha malaika wake wa kuandika mabaya asiandike kwanza. Kwa nini? Laalla, inawezekana mja huyu akafanya toba. Hiyo ndio huruma ya Mwenyezi Mungu. Mpaka baada ya muda wewe tena utakapokuwa tayari ushagubikwa na matamanio na kadha na kadha na kadha, ukafanya bila kufanya toba, na hata baada ya kufanya unaandikiwa baya moja, tofauti na yale mema unaandikiwa mema 10. Tuseme la ilaha illa Allah. Huruma ya Mwenyezi Mungu. Yote hii katika kututengenezea sisi mazingira mepesi ya kuingia peponi, mazingira mepesi ya sisi kuwa pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapongeze sana sana sana, nimpongeze amiri wangu, amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Rajab Salum Al-Qushairi, kwa jitihada kubwa sana na alama aliyoiacha katika ardhi hii ya Allah. Hii ni katika sadaqatun jaria, hata kama sio chote kilichokuwa hapa kimetoka mfukoni mwake, ile jitihada aliyoifanya na yenyewe ina malipo yake. Jitihada aliyoifanya mpaka kuweza kukamilisha hiki, wangapi wanapewa na hawafanyi? Wangapi wanapewa 10 wanafanya 2? Lakini jitihada tu ile ya wewe yeye kujitoa muda wake, maarifa yake, time yake, juhudi zake mpaka kukamilisha project hii, na yenyewe inahesabika kama sadaka, tena sadaqatun jaria, sambamba na sisi wengine wote ambao tuliweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini la mwisho kabisa, biriani linakuja, tufanye subira tu dakika chache. Linakuja. Sheikh Abdul Qadir, linakuja. La mwisho kabisa, na mimi binafsi nitaomba kwa ruksa ya amiri na uongozi kwa ujumla, na mimi kama mimi binafsi, wala fakhar, nichangie chochote katika harakati za uendeshaji wa msikiti. Kwa chochote tu. Nimeona kuna mita ya luku ya umeme wa msikiti. Naomba kama amiri ataridhia au uongozi, basi angalau nipate kununua umeme wa shilingi 50,000 tu ambao uweze kwa ajili ya msikiti wetu huu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu atubariki sisi pamoja na vizazi vyetu, ajalie hii ikawe miongoni mwa senta kubwa sana katika mji huu. Hapa pazaliwe misikiti na mingine, pazaliwe na mashule hapa hapa na markaz na marakiz mengine tofauti tofauti kwa ajili ya kulipeleka mbele gurudumu la dini yetu ya Kiislamu. Naona vijana ndio tayari wanaingia kama tulivyoahidiwa, tukae ule mkao wetu wa kutazamana. Insha Allah, Allah atujalie.
Lakini kumebaki ziada. Kwa kawaida ikibakia ziada unatakiwa urudishe kwa mwenyewe. Allah anamwambia usirejeshe hiyo, wapelekee watoto watakaozaliwa, kaigawe kule. Ataipeleka Jibril, atawapatia watoto wote wanaozaliwa usiku wa Lailatul Qadr, minal muslimina wa minal kufar, katika Waislamu na watoto wa makafiri vile vile watapewa. Ndio maana ile hadithi akasema kullu mauludi yulad ala fitrat le alislam, kila mtoto anazaliwa lakini anazaliwa katika umbile la nini? La Kiislamu. Haijalishi amezaliwa kwa mtu asiyekuwa Muislamu.
Kwa hiyo anazaliwa ni Muislamu, ila wanamtoa katika Uislamu ni wazazi wake. Wanapokwenda kumpeleka katika zile ibada ndio wanamuhamisha kumtoa katika Uislamu. Kwa hiyo wale watoto watapoenezewa zile, anasema itakuwa kitu kimoja kitafanyika. Wale watoto wakigawiwa ile rehma, anasema kwa wale watoto ambao si wa Waislamu, ni watoto wa makafiri, kwao itakuwa ni hasa. Kisikia hasa ni kitu special, maanake maalum kwao. Maalum yao nini? Anasema itawavuta kidogo kidogo, hata wanapokuwa wanakuwa, ile rehema inawavuta kidogo kidogo mpaka wanafikia umri mkubwa. Anasema hawa watoto watakuja kufa wakiwa ni Waislamu. Na ndiyo maana utamwona mtu ukimlingania aliyopitiwa na usiku huu wa Lailatul Qadri, basi ukimlingania anakuwa mwepesi, yale maneno yanamchoma, unamsikia moyo anakuwa mwepesi, nataka kusilimu. Ukiangalia mifano tunao mingi hapo. Sheikh Abubakar Mwaipopo, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Huyu alikuwa katika upande wa pili na sasa hivi ni Muislamu. Huyu alitoa shahada na wako wengi. Kwa hiyo ni kwa sababu gani alifikishiwa dawa? Kwa kuwa moyo wake ulikuwa uko radhia na tayari umeandaliwa, akaingia. Kwa hiyo wale wote ambao watapitiwa na hiyo rehma ya Lailatul Qadri hawatakufa ni makafiri, watakufa wakiwa ni Waislamu. Inshallah, mimi ujumbe wangu kwa leo nataka nifikishe hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Lailatul Qadri leo, tusilale na tuwe tunaamka usiku kuzitafuta hizi witiri witiri hizi mpaka ile siku ya yenyewe hasa ya siku ya 27, hapo ndio tukishirishe kweli kweli inshallah. Billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala minkum.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake, rehema na amani kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi sitakuwa na mengi, maadamu naiona biriani inaingia kwa kasi. Kwa kuwa nimesimama hapa kwa nafasi yangu kama katibu kwa kuwakilisha wahadhiri wote, maana wote haweze kuongea, tuko wengi. Kiufupi, kwanza kwa niaba ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, namshukuru kiongozi wetu mkuu ambaye ni amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Ustadh Rajab Salim Juma Al-Kusheriyub, kwa mwaliko huu aliotualika katika nyumba hii tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo hapaswi kuabudiwa mwingine yoyote ama kiumbe kingine chochote ila la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, nataka niseme mambo matatu tu kwa ufupi, ama kukumbusha mambo matatu. Kwa maelezo ya amiri, nyumba hii ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye aliyemwezesha yeye pamoja na aliyoshirikiana nao katika kulijenga hili jengo. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwezesha amiri pamoja na aliyoshirikiana nao kuhakikisha kwamba wanalisimamisha hili jengo. Na hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kuwapa karadha nzuri kwa jitihada hizo walizofanya. Tuseme amini. Hilo jambo la kwanza. Lakini kwa maelezo yake amiri ameniambia mimi kama katibu wake kwamba wahadhiri mna nafasi kubwa sana kwa ajili ya kuja kufanya hamasa ama kutoa darasa ama mawaidha katika msikiti huu. Na mimi kama katibu nasema kwamba kuanzia siku ya Jumaa, kuanzia siku ya Ijumaa ijayo nitaanza kupanga ratiba ya mhadhiri mmoja mmoja kuja hapa kwa ajili ya kutoa mawaidha.
Takbir.
Jiografia wote tumeiona namna ilivyo. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama madai kuhakikisha kwamba tunafika kweli na kupanda kwenye mimbari kwa ajili ya uhamasishaji, ili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kutuletea watu wajae ndani ya nyumba hii, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu atujalie tujenge msikiti mkubwa zaidi ya huyu. Tuseme inshallah. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani yenyewe inaondoka. Tumeanza kumi la mwisho sasa. Hivyo tusijisahau ndugu zangu katika kutoa zakatul fitri. Tusijisahau katika kujipanga kwa ajili ya zakatul fitri. Yaani namaanisha, najitolea mfano mimi mwenyewe kwamba kuanzia mimi mwenyewe kama baba, mke wangu, kwa wale waliojalia wake wawili, watatu, wanne, wote unawamiliki wewe, watoto wako kama unao watano, unao wawili, unao mmoja, kama ndugu yangu hapa mwekazina wetu Mkuraishi ana zaidi ya 10, na basi una wajibu wa kuhakikisha kwamba hiyo familia yote unayoimiliki unaitolea zakatul fitri. Kwa sababu funga yetu itakuwa yenye kuning'inia ikiwa hatutafanya hayo. Na tusichukulie masiala maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujipange ndugu zangu. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho, na hili ndilo linaweza likatutafuna sana siku ya hesabu, siku ya Kiyama, kuhusiana na zaka. Nilimsikia juzi shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tuko wengi wengi tunamwangalia Bakhresa, Mohamed Dewji, GSM na matajiri wengine, kwamba hao ndio wanaostahili kufanyaje, kutoa zaka. Ukweli ni kwamba kila mmoja ambaye anamiliki kiasi cha shilingi milioni 1 imekaa tu somewhere, iko benki ama kwenye vibubu vyetu, kwa wale wenye kuweka vibubu majumbani, milioni 1 ambao hujaigusa, basi una wajibu wa kuitolea zaka, na zaka yenyewe ni kidogo kabisa. Milioni 1 ni kiasi cha shilingi 25,000. Imagine, milioni 1 ni kiasi cha shilingi ngapi? 25,000. Kweli unamnyima Mwenyezi Mungu haki yake, maana hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu hiyo. Na watu ambao wanastahili kupewa zaka, Mwenyezi Mungu amewaeleza katika sura Toba aya 60, ni makundi 8, nikiwemo na mimi hapa, msinisahau mlio nazo. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo mniangalia vizuri, naitwa Abubakari Jaili Mwaipopo, nimesilimu mie na haki za kunitia moyo katika kuingia katika Uislamu. Hilo la kwanza. La pili, mimi ni dai miongoni mwa makundi 8 yanayostahiki kupewa zaka ni pamoja na walingania dini, ili kutuwezesha sisi kufanya kazi kwa wepesi ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisahau au tukajisahau tukahisi tu kuswali ndio kunatosha. Kuswali ni muhimu kweli, maana ndio jambo la kwanza ambalo litaanza kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ili swala yako ikamilike sawa sawa ni pamoja na kutoa zaka. Baada ya kuyasema hayo, wama tawfiki illa billah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli siku ya leo kufika hapa masjidi yetu hii imekuwa ni faraja kubwa mno, kwa sababu kila siku tulikuwa tunaelezwa kuna jambo hili la heri. Mashallah, leo tumejaliwa, ingawa tulipata changamoto wenginewe nusu tuwaletee forklift, lakini Mwenyezi Mungu amejalia na tumefika. Tunashukuru alhamdulillah.
Na jambo jingine, nimefarijika kuwakutana na watu mbalimbali, especially Sharif. Kuna mtu siku moja alikuwa niko South Africa, akanambia, we bwana, unamjua unatoka Tanzania? Nikamwambia eh. Unamfahamu Sharif Said John? Nikamwambia kwa kweli naona katika mitandao. Akasema mimi natamani siku moja nije Tanzania nikutane naye, lakini hiyo ni salama. Kwa kweli nimefarijika, nashukuru. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wengine, Sheikh Rajab, tunashukuru sana kwa hiki ulichokifanya, ni mfano kwetu, na katika kipindi hiki kuweza kukaa pamoja na kuzungumza mawili machache na kukumbushana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Rashid Mlewa, ni chief engineer mambo ya marine.
Mashaallah, huyo kaka yetu Sheikh Rashid Mlewa, nafasi yake kama alivyosema ni chief engineer wa Marine. Lakini pia tunaye ndugu yetu hapa, huyu ni engineer wa mambo ya umeme. Tunakuwa naye hapa vipindi vyote vya swala na haswa vya jioni baada ya kutoka katika pirka. Ndugu yetu wa Sheikh Hafidh, karibu kwa salamu. Tusalimie bwana, inawezekana tunajenga majumba huko, basi tukayapitisha kwako tupate umeme.
Naam, salamu alaikum. Mimi naitwa Sheikh Mahfuz.
Mahfuz.
Ni engineer wa umeme lakini nipo hapo Camel Oil.
Naam.
Nipo jirani hapa. Lakini cha kushangaza nasikitika sana. Mimi niseme tu alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu katufanyia taufiki tumepata msikiti.
Mashaallah.
Lakini katika hiki kitongoji chetu tuna shida kidogo, nafikiri dawa shekhe inahitajika ili tupate waumini. Uweze kuamini tuna swali hapo watu wachache kabisa, watu wazima watano sita. Mtufanyie taufiki angalau tupate japo watu waweze kuingia katika msikiti wetu inshallah.
Inshallah.